Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ErastoBe Food Product. Kama unavyoona hapa leo nakuletea vitu ambavyo ni adimu ndugu mtazamaji. Hivi vitu ni adimu na hivi vitu vinaweza vikakusaidia na vikakuponya kabisa na hatimaye ukakaa vizuri. Kuna vitu vya aina tatu hapa naleta. Kwanza naleta mafuta ya samaki. Hizi ni omega 3 kama zinazoonekana. Samaki huyu nafikiri unamuona hapo. Hizi zina kazi zake katika mwili wako. Bila kupoteza muda, naomba tuende awamu kwa awamu. Lakini leo pia tuna zabibu, zabibu kavu kama unavyoona. Kuna blackberry, lakini kuna white berries na blueberries zinapatikana hapo. Lakini pia tuna tunaita ni fruit mixer. Hizi ni mchanganyiko wa matunda, unga wa matunda mbalimbali ndugu mtazamaji. Hivi ndio vitu ambavyo ukivizingatia unaweza kukawa na afya nzuri kabisa. Sasa bwana, ni faida gani ambayo unaweza ukapata kwa kupitia hivi vitu ambavyo nimeweka hapa mbele? Mafuta ya samaki kawaida ina omega ya 3 tu kwa kiasi kikubwa. Hizi bwana zinaenda kusaidia kulainisha mishipa ya moyo na fahamu, cardiovascular pamoja na cerebrovascular. Inaenda kusaidia neurotransmitters kuweza kukaa vizuri na hatimaye oxygen, ile oxygen consumption kwenye blood, mzunguko wa oxygen kwenye damu itaflow vizuri, na hii inaenda kuamsha neva zilizolala, hatimaye mtu utakaa vizuri kabisa. Nervous system ni chakula cha nervous system. Hatimaye itakuepusha na ganzi ambazo unapata mara kwa mara unapotumia mafuta ya samaki. Kwa wale ambao wana tatizo la stroke, basi wanaweza kutumia hivi vitu, lakini pia inaenda kusaidia kumbukumbu. Kwa hivyo basi kumbukumbu itakuwepo, yani memory kwa kiasi kikubwa. Inaenda kusaidia ngozi kukaa vizuri, omega ya 3 ya samaki. Ingawa omega ya 3 pia tunaweza kupata kwenye jamii za mimea ya kama flaxseed. Flaxseed mafuta yake ni kama mafuta ya samaki. Ganzi, pressure, mapigo ya moyo kwenda kasi, basi inasaidia kwa sababu mafuta ya samaki haichukui muda mrefu sana, inachukua muda mfupi sana katika kumeng'enywa kwake na kufyonzwa. Lakini pia kama unavyoona hapa tuna blackberry, lakini pia tuna jamii za white berries na blueberries zinapatikana hapa. Sasa hizi hapa bwana, hizi zina fibers ambazo zitakusaidia kupata choo vizuri, na hasa ukizimix. Kama unasikia mambo ya stem cells, sijui cell na nini, hizi ni mchanganyiko wa matunda tu ndugu mtazamaji, wala usiogope. Ni mchanganyiko wa matunda mbalimbali, hasa jamii za berries, blackberries, blueberries, black currant, strawberries, berries. Hizi ndio jamii za berries. Ukizitumia hizi still utaonekana young, utaonekana kijana siku zote. Aidha upate fresh au zilizokaushwa. Hizi ni zimekaushwa, au kwa lugha nyingine tunaita rising, zimekaushwa. Lakini pia zina sukari, sugar, ambayo ni nzuri sana, ambayo ni rahisi kufyonzwa vizuri, na pia inaenda kukuongezea nguvu katika mwili wako. Itakuepusha na saratani aina zote. Inaenda kujenga seli shina kama zimekaushwa vizuri, au ukipata hata zile mbichi, hata hizi blueberries. Sasa hivi ni msimu wake, zinatoka huko Dodoma na wapi, basi zitakusaidia sana. Hivi ni vitu ambavyo ukivitumia mara kwa mara, mimi nakwambia ni zaidi ya vidonge. Hii ni fruit mixer. Kwa hiyo hapa kuna mahepo, kuna mahembe, kuna machungwa, kuna yani hapa kuna matunda aina nyingi ambayo tunasema hii ni alkaline powder. Alkaline powder. Kwa hivyo hivi vyote ningependa niweze kushare na wewe, unaweza ukavitafuta hizi omega ukatumia, kwa sababu hapa ziko 100, unaweza ukatumia ndani ya siku 55 au mwezi mmoja kama utatumia tatu. Hizi tupendelea sana kutumia hivi vitu, vitafute, huwa unavitumia mara kwa mara. Hizi jamii za berries, tumia jamii za berries, ni tamu. Hizi ni jamii za berries. I say. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Nimeona ni share na wewe kwamba hivi vitu ni vitu vya muhimu uvitafute. Huwa unavitumia mara kwa mara, jamii za berries. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.